Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ayuha al-ahibba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tunakutana tena chini ya vivuli vya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake ili tujipatie faida hususan katika mwezi huu wa Ramadhani, na faida hii iwe ni faida yenye kuendelea katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani vile vile. Leo tutatazama kidogo umuhimu wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Taban, kama nilivyokuelezeni katika darasa iliyotangulia kwamba mambo yote haya ni mambo ambayo kwamba yanatakiwa yawemo katika jadwali ya Muislamu ya kila siku. Lakini hakuna shaka yoyote kwamba katika mwezi huu watu wanatakiwa wapanie zaidi, kwa sababu ya kuutukuza mwezi wenyewe na fadhila zake ni kubwa, na ni kitu cha kupatiza. Hujui binadamu utaishi mpaka lini. Wote ambao kwamba wametutoka hatukutarajia kwamba watatutoka, au wengi wao hatukutarajia, na wenyewe pengine hakutarajia, walitarajia kwamba wataiwahi Ramadhani hii na pengine inayokuja vile vile. Kwa hivyo siku zote binadamu anatakiwa awe katika al-istidad, ajiandae. Ndugu Islam, kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ni katika ibada kubwa sana, kiasi cha kwamba imepokewa riwaya vile vile kwamba katika ibada bora hususan kwa mtu mwenye kufunga basi ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kamwamrisha mtume wake kwamba asome kitabu hiki Qur'ani. Qur'an ni rehma kubwa, ni fadhila kubwa, kwa sababu ina thawabu katika kila upande. Atakayeisoma akajua maana yake na tafsiri yake, hiyo ni thawabu kubwa na ni daraja kubwa. Lakini atakayesoma tu hivi, anasoma maandishi yake vile vile, hata kama maana hajui Kiarabu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa thawabu kubwa na anapanda daraja sana. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwamba Subhanahu wa Ta'ala katuletea ili kiwe ni rehma kwetu. Watu wanatakiwa wazidishe kusoma Qur'ani katika mwezi huu. Qur'an inatakasa moyo, Qur'an inaondoa madudu machafu, inaondoa hasad, inaondoa kila mabalaa. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anataka ajiondoshe balaa na mitihani, basi awe anasoma sana Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwamrisha mja wake katika mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, akamwambia, akasema Mwenyezi Mungu anasimulia yale ambayo kwamba anasema na mtume wake, innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda alladhi harramaha, mimi nimeamrishwa, mtume anaambiwa aseme hivyo na anasema hivyo kwamba nimeamrishwa ni muabudu Mola wa mji huu, mji wa Makka yani, Mola ambaye kwamba ameufanya mji huu kuwa ni mji haramu, mji wa haramu kwa maana kwamba haparuhusiki hapo kupigana vita, haparuhusiki hapo kufukuza mnyama, kuua mnyama, yani kiwindwa, haparuhusiki hapo kuikata miti. Yani kuna mambo kadhaa wa kadhaa Mwenyezi Mungu afanya hapo kwamba ni mji wa haramu. Haparuhusiki hapo kuokota kitu isipokuwa kwa kumfikisha mwenyewe kitangaze. Kwa hivyo ni mji ambao kwamba ni haramu. Mtume anaambiwa kwamba aseme kwamba akaamrishwa yeye na Mwenyezi Mungu amwabudu Mola wa mji huo. Halafu akaendelea akasema Na ikata aya inakwenda ya mbele. Aya mbele nasema wa an atlu wal qur'ana, hal kadhalika nimeamrishwa mimi kwamba nisome Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani inatakiwa isomwe, si kwamba kusoma kwenyewe isomwe kwa kufahamu risala yake tu. Kufahamu risala yake ndio jambo la msingi na ni muhimu, lakini pia isomwe kama ni dhikri. Unaanza mwenyewe kuanzia sura al-Fatiha mpaka unamaliza kufika sura an-Nas, alafu unarudi tena namna hiyo. Kila mtu na uwezo wake, na tusiwaambie watu kwamba wahitimu Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani mara moja wahitimu Qur'ani. Hapana, tusiwaambie watu hivi, kwa sababu watu wana uwezo tofauti. Mwingine ana uwezo wa kuhitimu mara 3, mwingine mara 5, mwingine mara 10, mwingine mara 20. Kila mtu na uwezo wake. Kwa hivyo tuwahimize watu wasome kadiri ya uwezo wao na wajitahidi mwisho wa kipeo chao. Anaweza kusoma juzuu 3 kwa siku, mwingine juzuu 5, mwingine 10, mwingine 15. Kila mtu na uwezo wake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa kwamba asome Qur'ani. Kuamrishwa huku kwa Mtume si kwamba kaamrishwa yeye peke yake. Alichoamrishwa Mtume ndio tumeamrishwa na sisi vile vile, isipokuwa ikiwa kuna ushahidi mwingine kwamba hicho ni kwa ajili ya Mtume tu, na bila shaka hapa ushahidi huo haupo. Na kwa hivyo unakuta kwamba katika aya nyingine Mwenyezi Mungu kasema hivi, kasema innal ladhina yatluna kitab Allah, kuonesha kwamba si mtume peke yake, na sisi tunatakiwa vile vile. Hakika wale ambao kwamba wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na yale ambayo kwamba tumewaruzuku wakayatoa kwa kujificha, na wakati mwingine wanatoa wazi wazi kutegemea hali zilivyo. Basi Mwenyezi Mungu anasema hawa watu hao yarjuna tijaratan lan tabur, hao wanatarajia biashara isiyododa. Wanatarajia nini? Thawabu kubwa za Mwenyezi Mungu, pepo. Kwa hivyo watu wanatakiwa wasome kitabu cha Mwenyezi Mungu hususan katika mwezi huu wa Ramadhani. Usipoteze wakati wako ndugu Muislamu kwa mambo ambayo kwamba hayana maana. Kama nilivyokuambia, watu kufuata michezo wanafanya kwamba mwezi huu wa Ramadhani ndio wafanye wafuatilie michezo ya TV, mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote. Soma Qur'ani, fanya dhikri. Na kuna kitu kimoja pia mwenyewe nilijifunza siku moja nilipomtembelea mtu, alizungumza maneno haya, niliyapenda maneno yake kwa hakika. Kwa hivyo napenda pia ni share light na nyinyi pamoja na nyinyi. Katika mwezi huu wa Ramadhani, hususan akina dada na akina mama wanapoteza wakati mwingi sana, hususan katika nchi zetu za Afrika Mashariki, kwa kupika mavyakula mengi. Mtu tangu anapoamka saa 4 anaanza kapika muhogo, katoka muhogo, kasijui kapika ndizi, katoka ndizi, kapika ndizi mbichi na mbivu, katoka sijui kapika vipopo, kapika sijui mikate ya kusukuma, kwa wale ambao kwamba wanayo sijui maandazi. Halafu akifika jioni mwana mama anakuwa taabani, hata kusali tabu, hata kusoma Qur'ani hawezi. Hili ndugu Waislamu sio lengo la Ramadhani. Ramadhani ni kama miezi mingine katika upande wa kula, hakuna zaidi. Hata ukipika chakula kimoja kwa siku kinatosha. Kweli inaweza kutokea siku moja ukawa na hamu chakula hichi na hichi, lakini si kwamba upike mavyakula tena mpaka iwe wakati wako wote unapotea katika kupika, inakuwa lile lengo la Ramadhani hukulipata. Ramadhani imeletwa watu wakithirishe ibada ili wapate nini? Wapate faida huko wanaokwenda. Umri ni mfupi wa umma huu, umri wao ni miaka 60 na kidogo inaendelea, basi ni hapo hapo mpaka 70, ndio watu wengi wako hivyo yani. Na inakatika miaka hii ajabu kabisa. Kwa hivyo ni rehma kwa Waislamu kuletewa mwezi huu, hususan ukizingatia kwamba katika mwezi huu kuna nini? Kuna ule usiku unaoitwa Lailatul Qadr, ambao kwamba ni bora kushinda miezi 1000. Ni rehma kwa Waislamu. Kwa hivyo msipoteze fursa hii, msipoteze fursa hii mkapika mavyakula, mkajiingiza katika majiko kupika mavyakula. Na wengine labda wanaishi katika nchi kama hizi ambazo kwamba aghlabu ya watu wanaishi vizuri, wanakuwa wanafanya kazi, wanapikiwa na vyakula, wanafanya kazi, pengine ikawa wakati haupotei, lakini tatizo bado liko pale pale, kupika vyakula halafu na kwenda kuvimwaga, israfu. Huli yani, hakuna mtu anakula. Ukishafika wakati wa jioni, ukinywa dafu moja tu basi tumbo limejaa.
Ukila juice na sambusa zako mbili, tumbo limejaa. Mavyakula yale meza tele ya kitu gani jamani? Kwa hivyo hilo pia watu wazingatie, wafanye kitu kwa kiasi. Mchana unadanganya, unakuwa njaa unadanganya, unaona labda hichi nitakula na hichi nitakula na hichi nitakula, lakini ikifika usiku huli, huwezi kula. Kama nilivyokuambia, Ramadhani ni kama mwezi mwingine, pika chakula chako kimoja. Imetokea siku umetamani kitu kingine kimoja, si vibaya. Na bila shaka kama mtu kafikiwa na wageni, hujui mgeni atapenda chakula gani. Kweli kweli, katika hali kama hiyo unaweza kupika vyakula tofauti kwa kumkirimu mgeni, hujui kitu gani ambacho kwamba yule mgeni anakipenda. Lakini wewe mwenyewe katika nyumba unajua kwamba mimi leo nitakula kitu fulani kinanitosha. Kwa nini upike vyakula 50, 60 halafu kamwage? Kwa hivyo Waislamu lazima tuwe na hadhari na tubadilishe mambo yetu mengi, yanahitaji kubadilishwa kwa hakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema, amwambia mtume wake, warattilil Qur'ana tartila, warattilil Qur'ana tartila, isome Qur'ani hii kwa utulivu, kwa tartil, herufi moja baada nyingine, aya moja baada nyingine. Si kwamba usome tu, uisome kwa mpangilio wake, usome vizuri, yani kila harufu moja au herufi moja uipe haki yake. Pa kuvuta uvute, pa kufanya idghamu ufanye namna hivyo. Ndugu Waislamu, kusoma Qur'ani ni katika ibada kubwa na thawabu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa fadhila za Qur'an, za kusoma Qur'an, ni kwamba Qur'ani inakwenda kumuombea mwenyewe siku ya Kiyama, na kwa hakika inaanza tangu katika kaburi inakuombea. Lakini kuombea huku ni kwa mtu mwema, mtu ambaye kwamba anaitendea kazi. Tukisema mtu mwema, hata mtu akiwa mwema si kwamba hana makosa yani. Makosa lazima binadamu anakuwa nayo madamu si mtume, lakini kajitahidi kujiepusha na madhambi makubwa. Madogo madogo yanakuwa anampitikia. Umefahamiana? Na pengine kuna siku aliingia katika dhambi kubwa akatubia haraka haraka. Huyu ndio muumini yani. Ikitokea kama hivyo anatubia haraka haraka. Kwa hivyo uombezi namna hiyo pia unatakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi yake ambayo kwamba kaipokea al-Imam Muslim, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi, kwamba hii Qur'ani, someni Qur'ani. Mtume anasema someni Qur'ani kwa sababu siku ya kiyama inakuja hii Qur'ani hali ya kuwa ni inawaombea watu wake. Kwa nini akasema inaombea watu wake? Watu wake wenye kuifanyia kazi. Na kwa sababu hiyo katika riwaya nyingine ambayo kwamba kaipokea huyo huyo al-Imam Muslim inasema kwamba yu'ta yawm al-qiyamah bil-Qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, siku ya kiyama italetwa Qur'ani na watu wake ambao kwamba walikuwa wakiitendea kazi hiyo Qur'ani, wakiifuata Qur'ani, si kwamba mtu yote tu. Halafu itakuwa nini? Kanu ya'maluna bihi fi dunya. Taqdumuhu suratu al-Baqara wa Al Imran, itakuwa mbele yake Qur'ani kuna sura gani? Suratul Baqara na suratu Al Imran. Tuhajjani an sahibihima, itakuwa zinatoa hoja, zinamtetea yule nani, yule ambaye kwamba alikuwa akizifuata hapa duniani, akifuata Qur'ani hapa duniani. Kwa hivyo Qur'an inatuombea, lakini kwa nani? Atakayeombewa na Qur'ani ni yule ambaye kwamba akiifuata, sio yule ambaye kwamba anaisoma Qur'ani halafu anatenda mengine, yeye anasema vingine, anatenda vingine. Huyu la, yule ambaye kwamba alikuwa akiifuata. Kuna watu ambao kwamba walikuwa walihifadhi Qur'ani katika nyuma huko, zama za nyuma, lakini walikuwa majabarin anid. Mfano kama Hajjaj bin Yusuf alikuwa kahifadhi Qur'ani vibaya sana alivyohifadhi, yani uhifadhi wake sio kawaida, lakini ndio mtu mkubwa ambaye kwamba akaenda kinyume na Qur'ani, kama kaua maulama, kaua watu, mpaka mtawala mwadilifu radiyallahu ta'ala anhu Umar bin Abdul Aziz, kama alivyosimulia alivyoeleza Ibn Hajar al-Asqalani katika Tahdhib at-Tahdhib, anasema kwamba lau kila umma ulikuja na mjinga wake na sie tukaja na huyu Hajjaj bin Yusuf, basi tungewashinda wote. Yani lau kila umma inatosha kama mtu huyu akathubutu kumuua nani, kumuua mwanachuoni mkubwa mno katika umma, mwanachuoni mkubwa mno Said bin Jubair akamuua. Kwa hivyo ni watu ambao kama wanaitendea kazi, haitoshi kuhifadhi tu au kuonaijua tu, uitendee kazi. Hajjaj bin Yusuf huyu kama alivyosema vile vile Ibn Hajar katika kitabu hicho hicho Tahdhib at-Tahdhib, kwamba kuna mmoja katika watu wema zama hizo katika wanavyuoni natarajia alikuwa katika alipokuwa yupo katika sakaratul maut, Basi alindokazama katika sakaratul maut, afu akaibuka juu akapata fahamu, akasema kwamba nimemuona huyu Hajjaj bin Yusuf anaburuta matumbo yake kwenye moto wa Jahannam. Na anasema Ibn Hajar kwamba sanadi ya riwaya hii ni sanadi sahihi. Na huyo alikuwa kahifadhi sana Qur'ani, yani kahifadhi Qur'ani sana sana, si mchezo yani. Kwa hivyo inatakiwa kuitendea kazi Qur'ani, ndio ambayo kwamba atapata nini? Atapata kwamba uombezi, si mtu yote tu, si mtu yote kwamba atapata Qur'ani. Na katika fadhila za Qur'ani ni kwamba mwenye kuisoma Qur'ani basi huyu anakuwa pamoja na malaika, kama alivyosema pia maimamu wawili al-Bukhari na Muslim alipopokea, al-mahir bil Qur'an ma'a safara al-kiram al-barara, yule ambaye kwamba ni bingwa anasoma Qur'ani ni bingwa, basi huyu atakuwa pamoja na nani? Atakuwa pamoja na malaika, malaika jumbe watukufu wema. Walladhi yaqra al-Qur'an wa yata'ta fihi wa huwa alayhi shaq falahu ajran. Na yule ambaye kwamba anasoma lakini anadodosa inampa tabu, basi pia Mwenyezi Mungu anampa ujira mara mbili, ujira kwamba anaisoma na tabu yake ambayo kwamba anaipata. Zote hizi au yote haya anatuonesha nini? Fadhila za kusoma Qur'ani. Halafu akapiga mfano au kabla mfano akaonesha Mtume sallam thawabu za mwenye kusoma Qur'an zikoje. Tizama hizi thawabu ndugu Islam, ni kama mchanga, yani amali ndogo thawabu nyingi sana unapata. Kuna amali nyingine ndogo thawabu zake nyingi. Insha Allah tabaraka taala tukipata nafasi tutazungumzia masala haya ya baadhi ya mambo ambayo kwamba na thawabu ambayo kwamba ni mafupi madogo, lakini thawabu zake nyingi, tutazungumzia katika darasa moja insha Allah tabaraka taala. Kwa hivyo na hapa anasema Mtume sallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana, atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu basi anapata jema. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Na kawaida ilivyo kawaida, hii ndio msingi, yani inaanzia hapo kwamba jema moja Mwenyezi Mungu anakulipa 10. Tena hapo inategemea na hali nyingine, inakwenda ila 700 dhaif ila adhafin kathira, inakwenda mpaka mara 700 unaongezewa mpaka mara nyingi, kutegemea hali na hali, pengine ikhlasi yako na mambo tofauti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, sisi hatuyajui, lakini anaongeza ujira kama ilivyokuja katika hadithi nyingine. Halafu Mtume anasema kwamba la aqul alif lam mim harf, si kwamba unaposoma Qur'ani ukasema alif la ile katika sura, kwa mfano sura al-Baqara, alif lam mim, sio herufi moja hii, hizi ni tatu. Kwa hivyo Mtume anasema sisemi kwamba hii ni herufi moja, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif kwamba lakini alifu ni harfun na lamu ni harfun na mimu ni harf. Kila moja hizi unapata thawabu 10 kimsingi, unaanzia hapo. Halafu tena Mwenyezi Mungu anakuongezea kwa mujibu wa elimu yake ambayo kwamba anaijua. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Qur'ani tuisome kwa wingi katika mwezi huu hasa, na kama nilivyokuambia Mtume kapiga mfano mwenye kusoma Qur'ani na nini, lakini tena muda wetu unatosha. Kama tulivyosema, darasa hizi ni darsa fupi sana, si darsa za urefu. Lakini kwa muhimu zaidi ni kwamba wale ambao kwamba wamehifadhi Qur'ani vile vile wahakikishe kwamba Qur'ani wanairejea, wasije kaisahau Qur'ani. Mtu anaisahau mara moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafananisha Qur'ani, alihifadhi Qur'ani na nani? Mtu mwenye ngamia. Ukiwa kila siku unaye mwenyewe unamwendea ngamia yako tamshika, ukimwachia anakimbia. Kwa hivyo lazima vile vile wanarejea Qur'ani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.